J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Hii ni Sport Update na Mariam Tonge. Saido Chama sura mbili tofauti Simba. Kumekuwa na minong'ono juu ya uamuzi wa kocha mkuu wa Simba Roberto Oliveira Robertinho kuwachezesha kwa pamoja viungo washambuliaji Clatous Chama na Saido Ntibazonkiza, na baadhi ya watu wanadai kuwa hawapaswi kutumiwa hivyo na wengine kuona fresh tu. Nyota hao ambao wamekuwa kama ndio injini ya timu hiyo kwenye mechi za ligi kuu na ile ya CAF wamekuwa wakianzishwa pamoja tangu Saido aliposajiliwa kupitia dirisha dogo, na moto wao mwanzoni chini ya kocha Juma Mgunda aliyekuwa akishikilia timu hiyo ulionekana wa kutisha zaidi. Hata hivyo, baada ya Robertinho kutua na kuanza kuwatumia kwa pamoja, wameshindwa kutisha licha ya awali kuonekana kama combination yao ingelipa katika mechi za awali kabla ya kupotea katika mechi tatu zilizopita za mashindano kwa kushindwa kufanya maajabu uwanjani kama yale ambayo wameyazoea. Baadhi ya wadau wa soka wamewaangalia wachezaji hao na kusema kuwa Saido na Chama wana sifa zinazolingana, hivyo kucheza pamoja kuifanya timu hiyo ipungue nguvu katika kujilinda, kwani wote ni wazuri zaidi kwa kushambulia. Lakini huku wengine wakisema kuwa kocha wa kile anachosema jukumu lao mama ni kushambulia na sio kuzuia, hivyo ni sahihi kuwatumia wote wawili kwa pamoja. Wanaomtetea Brazil wanasema kuwa mbona walipokuwa chini ya Mgunda waliwasha moto na kutengeneza mabao ya kutosha dhidi ya Tanzania Prison walipoifumua 7-1 kabla ya ujio wa Robertinho, na kuonyesha kuwa maelewano makubwa na kuchangia mabao mengi tofauti na ilivyo kwa sasa. Wawili hao chini ya Mgunda walihusika kwenye mabao 7 katika mechi moja waliocheza pamoja, ambapo Chama hakufunga lakini aliasisti 2, huku Saido alifunga hat-trick na kuasisti 1. Kisha ndipo Robertinho akaanza kazi kwenye mechi ya Mbeya City na timu kuibuka na ushindi wa mabao 3-2, huku Saido akifunga mabao 2 na asisti 1, huku Chama pia akitoa asisti 1 kabla ya kutolewa na kuzua mzozo mkubwa. Mechi ya pili ya Robertinho ilikuwa ni dhidi ya Dodoma Jiji, lakini Chama hakuwa na bahati ya kuambatana na timu na Simba ikapata ushindi wa mabao 1-0, huku Saido alicheza akishirikiana na kina Jean Baleke aliyefunga bao pekee la ushindi. Timu ikacheza mechi ya kombe la Azam ikiwa chini ya Mgunda tena baada ya Robertinho kuondoka kwa dharura, na Chama na Saido walicheza pamoja na timu kushinda 1-0, huku Chama akihusika kwenye bao baada ya kutoa pasi kwa Pape Ousmane Sakho aliyempa Saido Ntibazonkiza, kisha Brazil akarudi na kuanzisha tena dhidi ya Singida Big Stars, na huku Simba iliibuka na ushindi wa mabao 3-1 yaliyofungwa na Saido bao 1, Chama asisti 2 dhidi ya Baleke na Sakho. Robertinho amebadili maeneo ya uchezaji kwa nyota hao, kwani kipindi cha Mgunda Saido alishambulia kutokea pembeni na Chama kucheza kama namba 10, lakini kwa sasa Chama anatokea pembeni na Saido ndiye anacheza katikati. Kwenye mechi mbili za kimataifa kombe la ligi ya mabingwa Afrika, Simba ikicheza mechi mbili na kupoteza zote. Ni mechi moja wamecheza pamoja dhidi ya Raja Casablanca na wakipata matokeo ya kufungwa mabao 3-0. Hii ni Sport Update kutoka JR Mtita TV. Usisahau kusubscribe kuwa wa kwanza kupata notification ikikuonyesha taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zimewekwa katika akaunti yetu. Karibu.
Pinta hawaelewi wanafanya nini. Saido Ntibazonkiza, bao la tano, bao la pili kwake. Toeni sadaka, ikatolewa sadaka. Saido Ntibazonkiza katika engo ambayo usingedhani angefanya kitu. Weka pale pale alipo golikipa. Huyu ni Godfather Bujumbura, kiungo mshambuliaji bora kabisa huyu, kijana mwenye uzoefu. Nani alikwambia Saido ni mzee? Labda ni kijana mzoefu. Mabao mawili, unapigwa mziki wa mpira wa mnyama Simba, zinatembea pasi Saido Ntibazonkiza, zinaweza kwa hat-trick maybe. Saido Ntibazonkiza, hat-trick!
Ya kurugenzi ya Simba na tabasamu kwamba tumelamba dume, hatujalamba garasa. Wana Simba wanafurahi. Ametoka Geita Gold, kila mtu anataka kuona nini atafanya. Bitesha Saidi Kibamba yuko ametulia pale, mwananchi anasema tulimwachaje huyu? Tulisema mzee hawezi, kumbe kijana mzoefu. Saido ndani ya space akitafuta hat-trick, ameipata hapo. Ni hat-trick yake ya kwanza kucheza ndani ya Simba, ni hat-trick ya nne katika NBC Premier League. Godfather Bujumbura, Mungu ampe nini? Pochi hili hapa lina mahela madolari mengi.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.